Tegemeana pia na falsafa za mwalimu ambaye anaenda kumkuta pale Liverpool kwa maana ya Arne Slot, kwa sababu ukiangalia Liverpool ya msimu uliopita ilikuwa ina wachezaji kadhaa kwenye eneo la mbele kwa maana Diogo Jota, Mohamed Salah, mwingine nafikiri Darwin Nunez pia alikuwepo, Luis Diaz pia alikuwepo kwenye hilo eneo. Kwa hiyo kwa namna ambavyo hao wote wamefanya kwa msimu uliopita, utaona pengine ni Darwin Nunez pia ndio ambaye namba zake zilikuwa sio nzuri, lakini kuna mtu pia ambaye nimemsahau kwa maana ya Cody Gakpo alikuwepo pia kwenye hilo eneo. Kwa hiyo ukiangalia namna ambavyo Liverpool ilikuwa ikicheza bado ilikuwa haina yule standing striker ambaye anaweza akasimama pale juu, kwa maana ukiangalia pia magoli yao mengi wamejaribu yametengenezwa kwa kutumia wachezaji wa pembeni, kwa maana ya Mo Salah, Luis Diaz, Cody Gakpo pia ni mchezaji ambaye anatokea kwenye eneo la pembeni. Nyuma yao kulikuwa kuna watu ambao walikuwa wanajaribu kufanya hiyo kazi, na tukiangalia mfumo wa Arne Slot, kwa maana akiwa ndani ya Liverpool alikuwa anabadilika. Kuna muda alikuwa anatumia wachezaji wa I mean 4-3-3, lakini kuna muda mwingine alikuwa anabadilika anatumia wanne wawili wanne, kwa maana kwenye ule mstari wa mbele anakuwa na mchezaji mmoja kama Sadman Lana, kwa maana ya Dominic Sizo, Amini Szoboszlai ndio alikuwa anafanya hiyo mikimbio akiwa hana mpira, anajaribu ku overload kwenye maeneo ya pembeni, lakini pia anapatikana sasa mtu pengine kalba ya Hugo Ekitike ambaye tumemuona akiwa na klabu ya I mean ya Eintracht Frankfurt kipindi ambacho pengine yupo Omar Marmoush, ulikuwa unaona namna ambavyo walikuwa wanacheza kwenye ile eneo. Alipoondoka yeye akabaki yeye kama mchezaji ambaye anatumainiwa kwenye kikosi hicho, na tumeona pia staili yake ya uchezaji, sio mtu pengine ambaye ana stand kwenye eneo moja, ni mtu ambaye achezi tu kwenye kusimama kama washambuliaji ambao tumewazoea kama natural number 9, astick kwenye box peke yake. Ni mchezaji ambaye anatoka kwa maana pembeni, anazunguka pembeni, lakini anaweza pia akacheza kama false number 10, muda mwingine ana drop chini. Kwa hiyo nafikiri kutokana pia na mfumo wa kocha Slot ambao tumezoea kwamba tumemuona, ategemei pengine mchezaji mmoja kama center striker ndo ampatie mabao. Kwa hiyo akiwepo yeye, hii itawasaidia hata watu wengine kwenye hilo eneo la mbele kurotate na kusaidia kutafuta ile mianya ya timu kupata.